Kwenye nusu finali ile kafumuliwa mara moja, kafumuliwa na wale nani walimalizeti wale Singida Big Star. Nikaja nikamfumua mimi kwenye finali. Singida Big Star mpaka siku ile wanalia, wakasema huu mpira Tanzania tunaupeleka wapi kwa staili hii? Yaani mtu anasajili kikosi cha 300,000 anategemea msaada wa marefa. Mimi na kikosi cha bilioni 5 na point point.
Amfungi sasa mnyama.
Nimekwambia kwani jamani, kwani mimi naongea unataka wewe unataka niwe narudia kama matangazo hafifu hapa?
Mnyama anawasumbua msimu wa pili huu. Kibu Dennis.
Bwana, wewe mwenyewe ulikuwepo Mkwakwani Tanga pale. Simbilisi chuma cha kwanza goli la huku. Nimempiga wembe. Refari akanyosha kibendera kwa sababu ni mwanachama watoto wa Mudi katumwa. Tukaenda upande ule kule. Kule nako nikamfumua hivyo hivyo. Kibendera juu. Lakini Onana nani bwana ana goli ngoja
Onana aliwasumbua sana
MVP yule.
kwa ngoja ngoja. Kwani Onana mpaka siku ile kwenye fainali ile. Niambie mpaka mpira unakwisha, niambie shoot off target hakupiga hata moja. Mpaka mtoto akambutulia mbali nje. Usizungumzie watu waliosajiliwa kwa 200,000 bwana. Haiwe vipi bwana?
Bwana Pacome juzi kakosa goli la wazi Pacome, wanasema amepigwa.
Nani? Unajua ile goli tulimelikosesha kimakusudi. Unajua kwa nini ujue? Kwa sababu zile mbili walizokataa kule Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo tulikuwa tunawarudishia wale wenye chama chao kwamba jamani, mlizozikataa zile goli kule Mkwakwani Tanga ndio hizo hapo. Sasa kwa sababu tusharudishia salamu kwamba chuma mbili mlizozikataa ndio hizo hapo. Sasa amini usiamini. Sasa leo ndo naanza ligi rasmi. Ndo utakapojua Yanga inapiga, yani leo inapiga G7
Wakusanya mapato KMC.
Ila Skudu Makudubela hayupo.
na nani? Kuda siku mbili hizi hizi ikaenda kushughulikia mambo ya unajua nchini, kwa sababu yule sio nimekwambia hivi, watu mnavyowahoji muangalieni na muda kuwahoji.
Wanasema kawakimbia.
Sometimes unaweza ukamhoji jioni, kumbe kashapiga vyake, kasha kunywa.
Walisema atarudi mapema lakini mpaka sasa hivi bado.
Nani anasemaje?
Skudu kawakimbia.
Hivi walimtuma yule Azamu pale Mkwakwani Tanga watuumizie Makudubela, sawa? Sasa tuambie, baada ya kuumiza Makudubela, Makudubela salitoka baada dakika kama 18 hivi. Sasa kilichofuata pale ni nini? Baada ya hapo kilikuwa ni kuwanyoa tu bwana. Hatujawanyoa Mkwakwani pale. Ndio maana nimekwambia kama uamini, tuwache marefari hawa waache ushabiki wa kushabikia timu, alafu achezeshe mpira kihaki kama CAF au TFF wanavyosema, uone Simbilisi kama atakamata hata nafasi ya pili.
Feitoto anaongoza kwa magoli, ana hat-trick mechi ya kwanza.
La, wewe kwanza, wewe bwana wewe. Sasa huko huko ndo nimekuambia msimu huu wale wanabebwa bebwa ili mradi wanataka achukue ligi.
Feitoto kafunga magoli mwenyewe.
Sasa Feitoto ile mechi alokutana na wale nani wale Kitayosa.
Hajawahi kufunga hat-trick alipokuwa Yanga.
Ngoja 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 ngoja. Kwenye mechi alocheza na Kitayosa. Uliza Azamu alikuwa ngapi uwanjani na wale Kitayosa alikuwa ngapi? Timu imekuja na wachezaji 9, ndani wakaingia 7, huku nje kabaki mmoja. Yaani hata akiumia biashara imeshaisha, wewe utasema kuna mpira hapo. Yaani kisheria ilitakiwa mechi ile iahirishwe, lakini kwa sababu anataka Azamu apate pointi na Feitoto mbe ujiko migoli 3, ndio akachezesha ile mechi. Kama uamini, angalia sasa ameshinda hapo huyo Feitoto na kando. Sasa alivyokwenda kule alipocheza sina nani wale. Angalia alivyokandwa kule, kakuta kikosi kimemea, kwa kawaonea ambao wako 7. Sasa kaenda walioonea kule, kaenda kakandwa kule.
KMC anakufa ngapi leo?
Yaani huyu mkusanya mapato nataka nimwambie kwamba kama yeye yupo Kinondoni makusanyo mapato, maana Yesu mkusanya mapato mwisho Kinondoni.
Ndio.
Ilala no kukusanya, Temeke no kukusanya, situpo Temeke huko. Sasa mwisho kwa hiyo hapa akija hapa nampiga na kitu cha hicho. Kunakuja kuchukua mapato yote aliyokusanya Kinondoni kule. Kama uamini subiri.
Ngapi sasa nakula? Ngapi sasa nakula?
Yaani yule nimemkosa kosa huyu, maana juzi nimesikia katoka kushona kijola huko. Yaani huyu nikimkosa kosa huyu 8 zinamuhusu kabisa huyu. 8, 8. Kwa sababu gani? Tunataka tumnyamazishe yule msemaji wao. Kabla ligi hii ianze, kabla ya kuanza msemaji wao alofukuzwa yule. Yule Christina Muhe mwenzangu yule. Alisema mechi ya kwanza kwenye ligi anataka kutane na mabingwa wa nchi ambao ni Yanga. Sasa mtoto akililia wembe mpe. Kwa sasa nimemkosa kwenye mechi ya kwanza kaenda kushona kijola. Sasa kile kijola alichokishona kule leo ndo siku kuja kumkanda.
Endelea naye, mimi natoka. Huyu hapa ndio.
Bwana, shukrani sana.
Hata kwa chezesha hata mechi moja mbili tatu za klabu bingwa au kombe la shirikisho. Lakini refa ukiwa unachezesha mipira chopili chopili, mipira cha kubanga cha kubanga, walai utakuwa unaishia hapa hapa Tanzania kama mbio za mwenge.
Turudi Yanga, turudi Yanga. Bwana wanasema Yanga ya Gamondi haifungi magoli. Mpira mwingi lakini magoli machache.
Ndio jamani, wewe unataka niwe narudia kama matangazo ya vifo? Nimekwambia hapa. Nimekwambia ligi iliyopita tuliomaliza juzi juzi ambao nimetangaza ubingwa mimi. Muulize alikuwa na magoli mangapi, mimi nilikuwa na magoli mangapi, alikuwa na pointi ngapi, mimi nilikuwa na pointi ngapi. Mimi nilikuwa na pointi nyingi, magoli yalikuwa machache. Yeye alikuwa na migoli mingi, Lakini point alikuwa hana. Ndio maana mwisho wa siku mwenye pointi nyingi ndio anabeba ile ndoo ile. Sasa mwambieni sisi tunamwacha aendelee.
Msimu uliopita ulikuwa na Mayele, msimu huu hauna.
Sasa kama si nilikuwa sina Mayele, mechi ya ngapi mimi nashinda bila no Mayele? Nimekuambia sasa hivi mwendo wa mikono juu, mwendo wa mateka. Bwana, tumeanza kwenye fainali ya Azam Federation Mkwakwani Tanga. Azamu nimemtwanga bila Mayele, kitu cha msonda iko. Tumekuja kwenye Simbilisi.
Simba hujawafunga.
Sasa wao unataka ni watwange, unataka ni watwangeje twangaje? Mkwakwani Tanga kwenye fainali. Nimemtwanga kitu cha kwanza huku upande wa kusini. Goma akasema offside. Tukaenda goli la kule, nikamtwanga na kule hivyo hivyo. Kibendera juu. Sasa unataka nimtwangie wapi?
Bwana Baleke kashaanza, ana magoli mawili, anaongoza kwa ufungaji.
Sasa sikiliza. Kwani huyo Baleke kwenye, unajua yule anaonea vibonde wenzio. Unajua unapokutana Dodoma Jiji kwa Dodoma Jiji, tofauti ni Dodoma Jiji ilochangamka. Ndio hiyo unasikia Baleke kafunga. Sasa huyo Baleke akifunga goli, wale wanachama na mashabiki, kwanza ile timu haina wanachama. Mashabiki watupu wale. Sasa waulize hivi Baleke kwenye fainali ya Yanga pale Mkwakwani Tanga, hivi Baleke hakuwepo? Mbona tulikuwa tunamuona anazunguka tu na bukta tu ndani mle. Nimempelekea pira, ulimi umemtoka ulimi ndala mpaka dakika 90. Huyo Chama mwenyewe alikuwa anamtegemea kumaliza dakika 60. Wakampiga kibuti out nje. Akaja yule kifupi kile kifupi kama ndoo huyo.
Nani huyo?
Nani huyo?
Kimakonde kile, kimakonde na ngwile ni kinyole.
Konde Boy, Louis Miquissone.
Kikonde kimakonde kile. Nacho alikuwa anakitegemea, akikumaliza dakika 50 akakibutulia mbali out nje. Akaja yule mwamba Rusaka, sijui muone nani yule mwenye nani yule Chama yule. Naye akamtegemea, naye hivyo hivyo akashindwa kumiliki mikiki mikiki ya yao yao.
Bwana, hebu mzungumzie yao yao.
We bwana we. Yule yao yao alikuwa anamkamata yule Konde Boy, akamwambia ulivyo mfupi kama korosho za kwenu. Akawa anamkumbatia akamwambia dogo tulia hapa. Hili ndo beki la kimataifa, utaniambia nini? Yule kocha wao yule nani Robert yule akaona atakuja kuua Konde Boy. Akambutulia mbali nje. Chama auti. Sijui nani yule.
Bwana Utopolo, tumeongea na shabiki mmoja pale wa Simba anasema kwamba yule Konkoni mmepigwa.
Tumepigwa, tumepigwaje kwanza? Kwanza muulize zile shori ingia.
Hatishi.
Atishi, wewe unataka atisheje kwa mfano?
Hafungi magoli.
Wewe unataka kila mchezaji aje, kwani tunavyoandikishana kwenye mkataba waga tunasema bwana ukija ndani ya Yanga mpaka msimu unaisha una goli 30 au 50. Sisi tunamsajili mchezaji yoyote kwamba aje itetee nembo ya Yanga, afunge asifunge, lakini tunatoka tunaangalia sisi tumetoka kwa nani?
Mechi ya tatu hajafunga.
Na hata ingekuwa ya 10, hata ikaisha, hata ikaisha ligi hajafunga, lakini sisi tunaangalia sisi tunatoka kwa nani, alafu tunaangalia pira tulompigia kwanza. Huyu Konkon kawafanyaje fanyaje wapinzani wao wanachokarira, nakwambia kwamba lazima mchezaji akiingia uwanjani lazima afunge. Kwani mbona Mayele kuna kipindi fulani fulani, kuna mechi fulani fulani hivi anakosa, lakini akiingia siku yenyewe anatetema.
Kwa Konkoni ni sana Mayele.
Nimekwambia hivi, yani mnavyomuona Konkon huko mbele mbele huko kuna watu watakuja kuita maji mma. Na ndio maana sisi tunasema hivi, hatuongei na watu ambao wanakwenda klabu bingwa kwa njia ya kanuni. Sisi tunataka tuongee na bingwa wa nchi, bingwa mwenzetu. Kama ulivyoona nimecheza na nani wale Djibouti wale. Wale ndio mabingwa wa nchi, hawajaja kwa njia ya kanuni. Nikiwa kama rais wa wote Tanzania, natangaza vita kuanzia sasa hivi. Tunaomba marefali wa Tanzania wakitaka ligi yetu iendelee bila kutumia vitu kama hivi, tunaomba wachezeshe haki. Yani kama sheria 17 basi aweke 50. Mwenye kikosi cha bilioni 500 tuonekane, aonekane kabisa Yanga kasajili kikosi cha bilioni 500.
Yanga mnaonewa.
Na tunaonea wewe hujaona Tanga pale, wewe hujaona Tanga pia nilompigia. Simplisi wenyewe ukiwauliza anakuambia siku ile tulikamatwa kuanzia mpaka ufu.
Mzee Utopolo, sio ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko. Unaujua? Che Malone anawasumbua sana.
Sasa nyinyi ngoja hivi ngoja.
Mnashindwa kupita pale.
Hivi unavyozungumzia ukuta sio wa nini?
Wa Yeriko.
Wa Yeriko.